Jaha Communication Media pamoja na Malaika Classic wamekuandalia tamasha la Eid Festival. Litafanyika siku ya Idi Pili katika viwanja vya Al Haramain Kariakoo. Hiyo Kariakoo ndo tuna jambo letu. Sasa viingilio ni shilingi 7,000 kwa mkubwa, kwa mtoto ni shilingi 3,000. Tiketi zinapatikana katika
Radio Sauti ya Qur'an.
na muda wa tamasha ni kuanzia saa 8 mpaka saa 4. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba hizo hapo. Haya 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 haya. Oya, Mkojani bin Darwesh nitakuwepo na timu nzima ya Mkojani Gang kuanzia saa 8 mpaka saa 4. Tukimaliza kula pilau tunakuja hapa Al Haramain Kariakoo, Dar es Salaam kufurahi na kupata burudani. Oya, Eid al-Fitr Festival takuwepo hiyo.
Swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu.
Msaada huo kwangu haupo.
Basi fanya hivi, hiyo milioni 1 nipe nikafanye biashara.
Nisikilize.
Tuzungumze biashara. Ndio maana nakwambia tukae chini.
Hapa tulipofikia, kwa namna ninavyokuelewa, huu mwenendo hapa tunaoendelea sio mzuri. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Mbona ghafla bwana?
Naomba utoke nyumbani kwangu. Nikiingia ndani natoka nayo na kusambaratisha
Ni nini hiyo?
cha moto.
Cha moto.
Na mbwa zangu walivyokuwa wengi watapata kitoweo.
Wewe bwana sikia wewe. Yule mtoto kachukua roho yako. Yaani umefanana naye sura mpaka roho.
Ngoja, ngoja.
Yule mtoto bwana, yule mtoto roho mbaya ni ya baba yake.
Subiri.
Yaani ni wewe mtupu.
Hii ninakwambia tu kwa faida yako kama mjomba wangu. Hiyo vita ambayo unaitaka wewe na mzee Maliatabu mjomba utaiweza. Kwa sababu haiwezekani utoke hapa mguu mosi mguu pili unaenda kwa Blaza Kamugisha unamshauri vitu ambavyo ni nonsense. Ni vitu ambavyo havieleweki. Sidhani kama Asha Kumri itakuwa ni neno kubwa sana la kukuumiza. Lakini mjomba, huenda huo uhafifu wako wa kutokusoma ndio unautumia kama udhaifu wa kwenda kwa Blaza Kamugisha, mtu ambaye kasoma, na kumshauri vitu ambavyo ni vya kipumbavu. Mimi stare yangu itabaki ni kucheka na kuangalia tu ukiazilika na ukiumizwa na yule mzee Maliatabu.
Ishi hapo hapo. Weza nitusi mimi wewe? Weza nitusi mimi? Kumbuka mimi mjomba wako, sawa eh? Na tena ingeweza kuwa mimi mtoto wa kike na mimi ningeweza kukuzaa. Mpumbavu wewe. Wonge ushenzi wewe, mtoto uone na fukara wewe, mwehu mwenda azimu, yani uweza kunitukana mimi? Uweza nitukana? Nikwambie vizuri basi kama ulikuwa hujui. Babio bila mimi asingeweza kumpata dadangu. Leo unakuja hapa, oh, sijui nani. Hiyo elimu yako ya kutia ujinga wewe, ya kutia ujua. Haya, waenda kumlaumu nini Kamugisha? Kamugisha mlaumu nini? Kamugisha yuko sahihi kwa sababu Kamugisha alichokifuata maandiko. Kafata vitabu vya dini. Kwa hiyo ulikuwa ukiona la vile kakako akiendelea kufanya zinaa na yule binti, eh? Mungu kamjalia, kampa kipato, ana uwezo wa kumvesha yule mtoto wa kike. Anachokitaka anampa. Uwezo wa kumlisha anao. Haya, siku zote endelea kuzini, wewe ndio ulikuwa unataka hivyo, si ndio? Kwa leo hii kufanya nusu la ndoa mnaona kafanya kosa. Mimi nikuelekeze vizuri basi. Uweze ukajiona kama labda wewe ni mjanja sana, ukajiona labda wewe mji ushatembea sana. Mimi unavyoniona mimi nyumba hii si kwamba labda eti nilipitia kwa baba yako akanipa hela nikajenga hili banda. Kwa ujanja wangu mwenyewe bandarini pale mimi nimefanya kazi pale. Ndio imenifanya nikapata hiki kibanda. Na isitoshe mjomba, nikwambie ukweli. Uweze ukaniona hivyo ukaniona labda mjinga mshamba, katika watu waliotembea nchi nyingi kuliko babako mimi nimetembea nchi nyingi. Babi wala anipati. Anipati kabisa. Afanye anavyofanya na aseme sijui kasoma wapi kasoma wapi, lakini kwa ujanja mimi nimetembea, na sijatembea kwa sababu ya elimu. Nimetembea kwa ujanja wangu, na ndio maana naitwa Kijiko Mtembezi. Mimi nimefika pale Dabani. Nimeenda mimi unavyoniona mjomba, nimefika South Africa, sikuweza kukaa, nikadandia meli nyingine, nikaenda Canada. Canada nikaona maisha sijayaelewa mjomba mimi, nikaona kweli kaja meli nyingine tena mimi. Mimi nimeishi maisha ya ubichi, maisha ya bichi karibia mabichi matatu. Mimi nimefika mpaka Brazil unaposikia huko Copacabana. Watoto wazuri wamevaa nguo za Mjomba wewe, yani wewe katika ujanja wewe bado hujatembea. Ulimbukeni ndio unakutia nini? Mali za babako zile. Tafuta za kwako. Yaani tena siku nyingine mjomba ukirudia tena. Si leo nimekupiga kibao. Wallahi siku nyingine ukirudia tena kuniletea maneno ya fezuri fezuri, nitakutia mtama, nitakukita, nitakufanya vibaya. Mimi siogopi babako yule kwa sababu ana bastola sijui na nini ukajua labda mimi namuogopa. Watamuogopa hao wapumbavu wenzie. Mjomba, umenikosea sana leo. Nimekupiga kwa uchungu. Mjomba, mimi sijai kumpiga mtoto yoyote. Lakini wewe ndio unakuwa mtoto wa kwanza mimi kukupiga mjomba. Nimejisikia vibaya sana mjomba, umenitusi. Wallahi wa billahi. Hakuna siku ulonikela mjomba kama leo. Natamani dada yangu angekuwa hai leo akaona dharau ulizoniletea mjomba. Ah. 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 Ah.
Mjomba,
Usiniache, niache, niache, niache. Ah.
anko,
Yaani mjomba anataka kunitoa machozi.
basi mjomba,
Sema mjomba nisamehe.
nisamehe mjomba, nisamehe
Sijalizika mjomba, rudia tena. Sema mjomba nisamehe.
mjomba, nisamehe, nisamehe mjomba.
Kwa kuwa mjomba ni mama, sina budi kukusamehe tena.
Baba Sabitina,
Rebecca.
kuna kitu nataka nikuulize na naomba unijibu kwa usahihi. Nimekuja hapa kuongea na wewe japokuwa mume wangu hapendi kwamba atukute mimi na wewe tumekaa sehemu kama hivi, lakini imenilazimu mimi nikuja kuongea na wewe kwa sababu nataka kujua na unijibu kwa usahihi kabisa. Hivi wewe unataka kuoa kweli?
Mbona kawivu mapema? Mimi nataka kuoa kwa sababu umri niliokuwa nao kuishi bila mke sasa ni shida, na pia ilinichukua muda mrefu yani kuamini kwamba mimi na wewe tumeachana. Ndio maana sasa mpaka sasa hivi nilivyokuona una mwanaume mwingine, miaka imepita, moyo wangu umejiridhisha hakika kwamba wewe ume move on. Kwa hiyo na mimi sina budi pia ku move on.
Niambie mkaza mwana.
Niambie.
Hawana wapi?
Kwema, salamu alaykum.
Alaikum salam. Hey.
Shwari kabisa.
Safi safi.
Heri imepanda.
Kama kawaida.
Vipi?
Tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Ehe.
Mimi naamini nenda kutembea tembea kidogo.
Wewe matembezini?
Eh.
Mimi kuna bwana mmoja hapa nataka nikamuone maana ana kiela changu.
Ndio.
Ehe.
Bana nisikufiche bwana.
Eh.
Bwana, unajua yule mwenzangu bwana Mkojani anataka kuoa. Sasa
Huyu mjengezi sijui ndio mjengezi mwenzio sijui.
bwana mjengezi mwenzangu wapi bwana mimi mwenzangu nasema.
Mimi mwenzako.
Bwana anataka kuoa.
Eh. Ndio.
Sasa kata kujitafuta tafuta bwana, kata kutafuta tafuta kupata visenti kidogo, kuna sehemu alienda akatekenya akapata. Na mimi akanipa kodi bwana.
Sawa sawa. Jambo la heri.
Jambo la heri. Kwa bwana nenda yule mtu wa watu, huyu pamoja na mkimwona unaweza kumuona mkali na nini, lakini ukitekenya kwa jambo la heri ana nani anatoa
Eh. Sawa sawa. Eh. Eh. Wapi hapo?
kwa mali ya tabu. Huyu baba mkwe sasa.
Yaani kwa Maria Tabu
Huyo shemeji yako bwana.
nishamuelewa shemeji yangu mimi huyu Maria Tabu.
Ndio. Kachukua milioni bwana Mkojani.
Kapewa yeye milioni na
Milioni zinakwambia kachukua milioni bwana Mkojani.
kwa hiyo na wewe ndo unaenda huko.
Kanaambia bwana ukienda bwana Samisa jambo kidogo mambo yangu kidogo imeyumba. Atekenye kidogo jambo la heri bwana mwezi wa Ramadhani. Wenzetu waliopewa kipato mwezi huu ndo anatoa.
Nacheka kama mazuri.
Kwa nini shewa?
Haya alokuambia Mkojani? Nacheka kama mazuri. Ninapomjua mimi Maria Tabu. Yule shemeji yangu mimi. Yule mpaka nampata dadangu, mimi ndo nilikuwa mpango mzima. Maana yule bwana kwenye finishing alikuwa mbovu. Mimi ndio huku na kule, lakini nakwambia kabisa ukweli, yule bwana ana roho mbaya, kufuru hakuna. Yaani yule amebaki ni Uislamu jina tu. Lakini hana imani hata kidogo.
Sasa kuna imani, labda kuna imani mambo mengine. Lakini sasa kuna masuala hata ya pesa, labda mwezi huu akaamua kutoa. Mbona mkuja nikampa?
Mimi nakwambia ukweli, huku na kuelekea kitachoenda kukuta huko, sitaki hata kukijua.
Lakini huko nakoenda ndugu yangu si kwema, si kwema, si kwema tena. Yule bwana kama utaingia mle ndani umebahatika bahatika sana, basi pona pona umeruka ukuta. Umepona pona umeruka ukuta, umekimbia.
Sasa Mkojani hapa kumbe kuna nchuza hapa.
Yule bwana ana cha moto. Wewe ukiangalia ile jumba lilivyokuwa kubwa, anaishi peke yake binadamu yule. Jumba lina vyumba vinne sijui vitatu, anaishi peke yake kama mdudu.
Wewe ulikuwa unasema nenda wapi?
Ah, wewe nenda tu bwana, kwa sababu umeambiwa na huko nakwenda.
Ah bwana wewe Muislamu mwenzangu bwana.
Inshallah wewe nenda. Wewe nenda ndugu yangu, si umeagizwa?
Kitako, tuongee mambo mengine ya msingi. Wewe Muislamu kama una mtu anakukataza jambo bila mimi.
Ndio. Wala ni mambo mengine sio ya kuelekezana, tunaambizana. Nimeweza kaona mtu wako.
There are something amba ni kusema tu nimepata mwenzako. Nimepata mwenzako. Humfikii, umri wake ni mdogo, mzuri kweli kweli, na ninamweka ndani na ninahitaji ushirikiano wako kama mimi ninavyompa ushirikiano huyu Baba Sabitina feki.
Kwa hiyo sasa wataka na mimi na huyo mke mwenzangu tugombane kama nipigizane makelele kama unavyopigizana makelele na Baba Sabitina.
Sitaki sasa mpigizane makelele, nataka mpendane, muenjoy, mshirikiane. Panapo shughuli za watoto mnashirikiana kweli, na hata katika hii harusi nataka msaada wako.
Wewe hapo unajiona wewe uko sawa kabisa na Baba Sabitina, mnapigizana makelele mtaa.
Kwani wewe unanitaka? Wewe unanitaka? Mbona hili swali la harusi kama hutaki ni wewe, unataka nife mgumba? Unanitaka?
Mimi kwanza ufe mgumba, si una mtoto anaitwa Sabitina?
Kuna ile namna mtu ambaye hajaoa anakufa. Unanitaka?
Mimi sikutaki wala sina haja na wewe, na mume wangu nampenda sana na umemwona alivyo handsome boy.
Sasa mbona vijembe vinaanza mapema kabla sijaingiza chuma? Mbona utakonda adude?
Saumu zetu, saumu zetu, saumu zetu, saumu